Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika Mhubiri 12 na ule mstari wa kwanza kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja zile siku mbaya ambazo utasema kwamba sina furaha katika hizo. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Nakukumbusha tu ndugu yangu, nakukumbusha tu kwamba hapa duniani sisi ni wasafiri. Tunapita. Tutafanya kazi usiku na mchana, tutamiliki vya kumiliki kwa neema ya Mungu, lakini jambo pana na muhimu zaidi, tambua ya kwamba hapa tunapita. Lakini maandiko yanatukumbusha leo kwamba kumbuke Mungu umba wako, kumbuke Mungu wako siku ambazo una nguvu. Kumbuke Mungu leo, kumbuke Mungu leo, kuwa tuko dakika za jioni. Nakupa pole wewe ambaye umeushika wokovu kwa muda mrefu, lakini unakata tamaa, uko mbioni kukata tamaa, na wengine wamekwisha kukata tamaa, wamekwisha kurudi nyuma, sema kwamba Yesu Kristo Masia anachelewa kuja. Lakini dunia, yanayoendelea duniani sasa yanaendelea kuonyesha wazi kwamba Masihi hayuko mbali. Hivyo unavyoona vita zinazoendelea kati ya serikali na serikali, mataifa kwa mataifa, hivyo ambavyo unaendelea kuona kwamba watu wengi wenye mamlaka, wenye vyeo ni makatili zaidi ya wanyama. Maandiko yanasema katika Mathayo kwamba wakati wa mwisho upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa, sio watu wa kanisani tu. Ndio maana leo utaona tuna viongozi wengi ambao ndani ya dunia, ndani ya nchi, sio kuwa na hofu ya Mungu, na waliojawa na ukatili, walio tayari kulimbikiza mali na kila uwezo waliokuwa nao, wasimkumbuke mnyonge, wasimkumbuke. Lakini mimi nakwambia nini? Wakukumbuke wasikukumbuke, tafute muumba wako, kwa sababu hata ukikunyima riziki, kama utamkosea Mungu, wote mtakwenda sehemu moja. Lishikilia hilo. Yaani mbunge, waziri, rais aliyekudhulumu, ikiwa na wewe utaishi katika uovu, kumbuka wote mnakwenda sehemu moja. Yaani hakuna utofauti. Unaweza ukalalamika ukasema mtendaji amenidhulumu hata muona Mungu. Ndio amekudhulumu hata muona Mungu, lakini na wewe kwa kuwa una kamchepuko hautamwona Mungu. Ehe, lishikilia hilo sana ndugu yangu. Sema kwamba unajua mkuu wetu wa wilaya hatendi haki, anapendelea, hawezi kumwona Mungu. Ni kweli hawezi kumwona Mungu, lakini wewe pia unachakaza vibinti vya watu, unavipachika mimba na unakataa, hautamwona Mungu. Hautamwona Mungu. Yaani wote njia yenu ni moja. Mimi nakukumbusha, mkumbuke muumba wako siku ulizo hai, kwa kuwa kuna siku ambazo zinakuja utatamani sana umtafute Mungu, lakini hatapatikana, kama anavyosema Amosi kwamba siku zinakuja siku ambazo watu watakuwa na njaa na kiu, sio njaa ya chakula, bali njaa ya kukosa neno la Mungu. Mimi nikusihi, endelea harakati, tuendelee na harakati zote za kupigania ugari, za kupigania matumbo, lakini pigania sana roho yako. Pigania sana roho yako. Usije ukajidhania kwamba ukipigania ugari na ukafia kwenye ugari ukiwa na dhambi utamwona Mungu. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Na nikusihi pia, mwenye nafasi na mwenye mamlaka yoyote, tumikie Mungu vizuri, watumikie watu, wapende, kwa kuwa kuna siku utaenda kujibia. Kuna wakati utaenda kujibia. Sikubali kumtendea mtu hila kwa sababu ya nafasi na uwezo uliokuwa nao. Sije ukakubali kumwaga damu na kufanya mambo ya kikatili, kwa kuwa huyo unayemfanyia ukatili, geuza upande wako kwamba ungefanyiwa wewe ungejisikiaje. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Amen.